Mheshimiwa, ingetosha wananchi wa mkoa huu, wananchi 893,169 hawapungui. Sote kwa pamoja na sauti ile ambayo wamewasema wenzangu, itoshe. Mheshimiwa, umefanya mambo makubwa sana. Kila mmoja anaona na kila mmoja anashuhudia. Mwenye roho mbaya atasema kirohoroho, lakini naamini atasema kwamba umefanya. Mheshimiwa, mimi baada ya kumshukuru Mungu na kukushukuru wewe kwa mazuri uliyoyafanya, Mheshimiwa, ni simenti hoja ya kukushukuru, lakini na moja ambalo nilitolee ushuhuda. Mheshimiwa, niishukuru taasisi hii kwamba tokea umeingia madarakani, bahati nzuri nimekuwa kwenye awamu ya 7 nikiwa mkuu wa wilaya, nimekuwa awamu yako hii awamu ya 8 nikiwa mkuu wa mkoa. Nimekuwa karibu sana na taasisi hii kwa kipindi tofauti. Mheshimiwa, nimeshuhudia spidi, kasi na implementation inayofanyika katika masuala mbalimbali kwenye channel zile ambazo amezisema. Mheshimiwa, niseme maana hapati nafasi masheha hapa kuja, kama kuna moja katika mengi uliyotufanyia kwenye jambo hili, pamoja na kuspida kuifanya hii kuwa chachu ya kuifanya taasisi hii iende kwa spidi sana kufanya kazi zake, kwani ina maslahi ya moja kwa moja na wananchi individually. Lakini mheshimiwa, kauli mbiu imetosha kusema usajili wa matukio haya, kwamba usajili wa matukio ya kijamii ni msingi wa miundombinu ya kidijitali na utambulisho wa Zanzibar. Lakini hii mheshimiwa, nataka nikwambie, nasikia fahari kubwa sana nikiwa msaidizi wako kwa ngazi ya shehia. Masheha wetu wamewezeshwa vishikwambi, kwa lugha ya leo wanasema wamewezeshwa vitendea kazi vya kufanyia kazi ili kuspeed up yale ambayo yamesemwa hapa na mkurugenzi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Kati ya hayo na hili nilisema. Najua idadi kwa Zanzibar tuna hawapungui masheha 99, lakini kwa Zanzibar kwa maana kwenye mkoa wetu hawapungui 30 kwenye 99. Mheshimiwa, nimshukuru sana mkurugenzi na mheshimiwa wangu waziri kwa kuiona mkoa huu wenye idadi kubwa unahitaji pia mjini teknolojia nayo itawale zaidi. Lakini mheshimiwa, katika kukushukuru hili nataka nikupe ushuhuda mwingine ambao kwa kweli mheshimiwa umetusaidia. Mimi nimekuwa wa kwanza muhanga ndani ya mkoa wangu huu. Mheshimiwa, imetajwa vifo, nimeshapata matukio ambayo alikuwa analeta utata hapa. Mheshimiwa, hapa watu washajitangazia kifo na mtu akajitangaza mwenyewe kwamba mie nishakufa na watu wakaenda, lakini kumbe kwa sababu alikuwa hatembelewi, watu wamekwenda kusema ala, mlikuwa kumbe nikafikiri hamnitaki, wakajaa watu. Mheshimiwa, yashatokea hayo hapa. Lakini mheshimiwa, ni juzi tu kama leo, kama itakuwa umezidi mwezi mmoja, kuna binti wa miaka 24 kama sikosei, ni mdogo sana mheshimiwa, na ofisi ya kadhi na mufti itakuwa shuhuda wa jambo hili. Wamekuja nyumbani kwangu usiku saa 6 ya usiku, ameletwa yule mama na familia yake. Kuna ugomvi, wanaume wanapigana kwenye ofisi za mufti huko sijui wapi, wanataka kutandikana, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Nilipoyajadili nikampelekea katibu wa mufti na nikamwambia, jamani, hili shughulikieni nyie. Mheshimiwa, mwanamke binti huyu mdogo ameshaolewa na wanaume 9 na kila mmoja anasema bado huyu ni wangu mimi. Mheshimiwa, tunakushukuru kwa kuweka mwarobaini huu wa kupata certificate hii ya talaka. Experience inaonekana mtu akishaachana kwa zile nongwa na tempa, kwanza huwa haendi kuichukua, labda kuwe kuna mahitaji fulani. Lakini mheshimiwa, kwenye haya mawili kwa kweli nimeona umuhimu wa kuyatengeneza mambo haya. Sasa mtu anapata, kwa sababu hata akenda kuozeshwa, akisema anaenda kuozeshwa na kadhi, maana yake anaweza kumuuliza pamoja na yale mengine, akiwa mwanamume mgumu wa kutoa hii, kile cheti kitatusaidia pia kuona huyu mjane na anahitaji kupata riski. Mheshimiwa, hili kwa kweli nimelisema wala sikutaka kutania, lakini uhalisia umetokea.
Na haya kwa kweli Mheshimiwa, umegusa nyoyo za watu, umegusa maisha yetu, umegusa kwa namna moja ama nyingine kurahisisha maisha haya ya binadamu yanayokwenda katika mazingira haya. Mheshimiwa Mkurugenzi hapa nimalizie. Mkurugenzi hapa alikuja kusema kwamba taasisi hii ni nyeti. Mheshimiwa, na mimi nimuombe mkurugenzi mbele yako. Mheshimiwa, tunapozungumza usalama wa nchi yoyote, basi hatuachi kuizungumza taasisi hii. Kwa hakika hii ni taasisi muhimu na nyeti. Mheshimiwa, na mimi ni simenti pale pale. Najua Mheshimiwa umefanya mazuri mengi kwenye taasisi hii, umewatendea makubwa na mkurugenzi amekiri. Lakini na mimi kwa sababu ni sehemu ya wasaidizi wako, mazuri yale Mheshimiwa ukizidi kuyatia rangi, na kwa sababu ulisema kwamba awamu inayokuja ulichokifanya mara moja utafanya maradufu. Hapo vipi? Kwa hiyo najua wewe ni mtu muungwana na ni mtu ambaye ukisema hakichukui hata wiki mbili. Tunaamini kwamba yale aliyoyasema mkurugenzi, kwa sababu na sisi kuanzia ngazi ya masheha, wilaya na mkoa na tawala za mikoa zenyewe tunawaona vijana hawa wanavyofanya kazi. Nimesema Mheshimiwa, nikiondoka hapa nisiwasemee vijana hawa na mimi nitakufa kinywa wazi. Walaki Mheshimiwa, hili ni muombe mkurugenzi mbele yako kwamba kwa kuwa unyeti wa sehemu hii, ningemuomba mkurugenzi vijana hawa katika kuwakomaza, kuwatengeneza wazidi uzalendo, wao wanapata pia ile refresher course ya uzalendo, wakijua kwamba wamekaa kwa maslahi ya nchi yao na sio matumbo yao. Tukifanya hivi tutakuwa tunawasaidia na tunawatengeneza vizuri.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.